Zinasikika kama kelele, lakini ndio nyimbo na utamaduni wa Umasaini, eneo alipozaliwa hayati Edward Moringe Sokoine, ambaye leo tunamzungumzia katika dakika 5 za makala ya Wajenzi wa Taifa. Kukuletea makala hii inaitwa Philip Dodi Bugobora. Karibu ni azime masikio yako hadi mwisho wa makala hii. Ni miaka 34 sasa imepita tangu kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine kilichotokea Aprili 12 mwaka 1984 katika eneo la Dakawa mkoani Morogoro. Hayati Sokoine alizaliwa Agasti mosi mwaka 1938 katika wilaya ya Masailand ambayo kwa sasa inafahamika kama wilaya ya Monduli, wilaya iliyopo mkoani Arusha. Amekuwa waziri mkuu katika vipindi viwili tofauti katika utawala wa serikali ya awamu ya kwanza chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anatajwa kuwa mwanzilishi wa vita dhidi ya uhujumu uchumi, biashara ya ulanguzi na magendo, huku akichukizwa sana na vitendo vya rushwa. Hayati Sokoine aliamini hasa katika siasa na kilimo, huku akitunza na kutukuza tamaduni za Kiafrika na utaifa wa Mtanzania. Hizi ni baadhi tu ya sababu zinazowasukuma wananchi wengi waendelee kumkumbuka katika ujenzi wa taifa la Tanzania.
Pilika pilika za Sokoine, alikuwa yuko chini kabisa na wananchi kupigania kwamba wananchi wawe na maisha mazuri, na hiyo ndio sababu inamfanya Sokoine anakumbukwa mpaka leo hivi.
Wengi wamejaribu kushika madaraka au uongozi, lakini Edward alikuwa ni mpigania haki, aliwajali wanyonge.
Wachambuzi mbalimbali wa masuala ya siasa wanamtaja hayati Moringe Sokoine kuwa ni kiongozi aliyeamini katika haki, usawa na uwajibikaji, huku akimtaja kuwa ni kiongozi aliyeamini katika kufanya kazi halali na kwa bidii. Aidha, wanamtaja kuwa ni kiongozi aliyekuwa mstari wa mbele katika enzi za vita ya Kagera kumpiga nduli Idi Amini, na kwamba alikuwa mzalendo hasa katika taifa lake la Tanzania. Miongoni mwa wachambuzi hao ni pamoja na Dr. Leni Kasoga.
Magendo yalikuwa yamestamili sana na ikawa nchi haiwezi kuendeshwa, inaendeshwa kimagendo magendo na kisirisiri, na alikuwa mstari wa mbele kupambana na hayo magendo mpaka watu wakamwogopa, wakawa wanatupa hata mativi nje na hela na kadhalika. Kwa hiyo kwa namna hiyo akaweza kwa kipindi kifupi sana kurejesha heshima ya kitaifa, kwa maana kwamba Watanzania sio wezi na kuwa na viongozi ambao na maadili na vile vile wenye uzalendo.
Katika kuenzi mchango wake katika ujenzi wa taifa, pamoja na mambo mengine, serikali ilipitisha sheria kuanzisha chuo kikuu kilichopewa jina la Sokoine maarufu SUA. Wami Dakawa mkoani Morogoro ndio eneo ambalo hayati Moringe Sokoine alikutwa na mauti iliyotokana na ajali ya gari. Serikali ya awamu ya kwanza chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliweka kizimba na kujenga majengo eneo hilo kama kumbukizi ya hayati Moringe Sokoine. Hata hivyo, katika miaka kadhaa iliyopita, jitihada za kuenzi mchango wake katika ujenzi wa taifa zilikuwa hafifu, jambo lililofananishwa kama vile kumsahau kiongozi huyu.
Kwa sasa hivi katika hii awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli, yeye anajaribu sasa kuwa kama Moringe Sokoine kwa namna moja au nyingine, kwa maana yeye vile vile ana uadilifu. Lakini kabla ya hapo awamu zingine kama tatu zilizopita nadhani walikuwa na mambo yao tu ya ambayo nadhani Watanzania wameshagundua kwamba imeshindikana.
Mpango wa serikali ya awamu ya tano kuenzi mchango wa hayati Moringe Sokoine unathibitishwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa.
Mheshimiwa Sokoine alikuwa adui wa wahujumu uchumi. Alipambana na wahujumu uchumi wote katika nchi hii pembe zote. Mtakumbuka alivyokuwa akiwafuatilia na kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi hii unakuwa kwa maslahi ya Watanzania wote. Na serikali ya awamu ya tano tunajitahidi sana kufuata dira hiyo. Ndio maana leo tunaendelea kupambana na wale wote wanaojaribu kuhujumu uchumi wa nchi hii. Tutafanya hilo ikiwa ni kumwenzi baba yetu, Baba hayati Edward Sokoine Moringe.
Mbali na kulitumikia taifa lake la Tanzania kwa uzalendo mkubwa, hayati Moringe Sokoine alikuwa mstari wa mbele katika kumcha Mungu. Jambo hili linathibitishwa na Askofu Mkuu mstaafu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Arusha, Mhashamu Josephat Lebulu.
Ikiwa tunamcha Mungu kama alivyojitahidi hayati Edward Sokoine, mtu ambaye ni hovyo hovyo, hamchi Mungu, hawezi kuwa na fikra za kimungu, na kwa namna hiyo anafanya ovyo ovyo. Tunajua hayati Sokoine alimcha Mungu.
Harakati za uongozi wa taifa la Tanzania kwa hayati Edward Moringe Sokoine zilianza mwaka 1961 alipojiunga na chama cha TANU, ikiwa ni miaka 3 baada ya kumaliza masomo ya sekondari. Baadaye alipata nafasi ya kuwa afisa mtendaji wilaya ya Monduli, nafasi iliyompa umaarufu na hatimaye kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo. Mwaka 1967 Mwalimu Nyerere alimteua kuwa naibu waziri wa mawasiliano na usafiri, nafasi aliyodumu nayo hadi mwaka 1972 alipoteuliwa kuwa waziri wa usalama. Miaka 5 baadaye alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania hadi mwaka 1981 alipoomba kwenda masomoni nje ya nchi kujiendeleza zaidi kielimu. Mwaka 1983 alirudi na kuendelea na nafasi yake ya waziri mkuu hadi Aprili 12 mwaka 1984 alipofikwa na mauti kutokana na ajali ya gari. Huyu ndiye hayati Moringe Sokoine ambaye kwa leo tulikuwa tunamwangazia katika dakika 5 za makala ya Wajenzi wa Taifa. Kukuletea makala hii ulikuwa nami Filipo Daudi Bugobora na kutakia wikendi njema.